Chini ya wiki 3 zilizopita, Rais William Ruto alitangaza wazi kwamba unyakuzi wa watu ambao wanachukuliwa na baadaye kufa umekwisha katika taifa hili la Kenya, na ameweka mikakati ili kwamba pasikuwe na jambo kama hilo ambalo litatukia chini ya serikali yake.
Has happened in the past where Kenyans disappeared and their bodies were found in all manner of places, that that will not happen under my administration. And all the people who disappeared have, or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. And I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again, and that it was my commitment as I became president that extrajudicial disappearances of Kenyans will not be part of what we are doing as a nation.
Lakini lo, chini ya wiki 3 hizo, kijana kutoka Homa Bay ambaye tunasema kwamba pole kwa familia ameondokea kwao, akatoka. Wazazi wake wakaambiwa sasa huyu alimtusi mkuu wangu, yani bosi. Wakaondokea. Walipoondokea safari kutoka Homa Bay hadi Nairobi, chini ya masaa machache wakasema kwamba kijana alitaka kujiua ama ni jaribio la kutaka kujiua. Maswali ni je, kwani korti hazipo Homa Bay, Nyanza mzima, Kisii? Akaondokea hizo kaunti zote, ikambidi apelekwe hadi Nairobi. Je, ni nani anayeteka watu nchini? Na ni jambo lipi hili ambalo halitafuata mkondo wa sheria ambapo italazimu mtu afe akiwa kwenye seli? Na je, tutajuaje kama alipeleka kwenye seli akiwa salama ama alipelekwa seli kabla ya kuuawa? Tutajuaje aliumizwa wapi ili kwamba akiingia kwenye seli apatikane kwamba amekufa tayari ama kwa masaa machache amekufa? Je, tutaaminije kwa sababu hakukuwa na yule ambaye ni mtu aliyeandamana na yeye kuelekea kwenye seli hizi ili kujua kwamba kweli yupo salama ama ameadhibiwa kwa njia yoyote? Je, usalama wetu kama wananchi uko wapi? Na swala hili la utekaji litaisha lini? Ni maswali ambayo tunajiuliza katika taifa letu la Kenya. Lakini je, maswali haya yatajibiwa na nani? Kesi ikiwa kwamba Kanji ambaye ni inspekta wa polisi amesema kwamba uchunguzi unaendelea. Je, uchunguzi huu utazingatia haki ama utakuwa ni uchunguzi wa visa tu? Ni vitimbi, si vitimbi?
Was arrested together with a few others is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. So it is on that basis that investigations were actually being carried out, because he also have got a right to be protected by the same law. Thank you.
Swali ni je, tutapata jibu lini, wapi, na huyu ambaye aliyetekeleza haya atachukuliwa hatua ipi? Maana ameua. Ni hayo tu kwenye tahariri ya leo, tukitaka tu tujue lipi litakalofanyika. Ni wiki jana tu ambapo Raila Odinga ameambia Rais William Ruto kwamba awafidie wale ambao waliweza kuwa na shida na waliweza kupata maafa wakati wa mambo ya demonstration za mwaka 2024. Ni wiki moja tu, wiki moja tu baadaye, hata kabla ya Serikali kurekebisha hilo. Tena swali kuhusu kijana kutoka kaunti ya Homa Bay kuuawa. Tunangoja majibu DCI na wote ambao wanafanya uchunguzi ufanye uchunguzi wa haki, na basi ikiwa kwamba mambo yote mikakati iliyowekwa ili kwamba pasiwe na mtu atakayeuawa, basi na tuone majibu, tuone majibu hadharani, taifa likiwa salama wa salmin. Jina langu ni Isaac Leonard, tahariri ya Pili Media Group. Yeah.